Mikono yako juu. Heri ni jina la Yesu. Funga macho yako, inua mikono juu. Heri ni jina, oh Yesu. Heri ni jina. Haleluya. Yesu. Heri
Ni jina, heri ni jina,
mimina moyo wako kwa Bwana.
heri ni jina
Hakuna shida ambayo Yesu hawezi kuhudumia mchana wa leo. Shida zote na taabu na mizigo yote tua kwa Yesu mchana wa leo. Mwambie Yesu, nakubali kukurejewe mchana wa leo. Haleluya. Haleluya. Katika roho. Heri ni jina, heri ni jina Yesu. Utukufu Bwana. Heri ni jina Yesu, turehemu. Uwe na rehema mchana leo Yesu. Angalia nafsi za watu zinavyotangatanga Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, oh, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina. Ukilitaja jina la Yesu, mapepo yanatimka. Ukilitaja jina la Yesu, watu wanafunguliwa. Ni jina lilokirimiwa nguvu za Mungu, ni jina pekee tulopoa wanadamu, ni jina pekee linalookoa wanadamu. Jina la Yesu. Inua mikono yako juu, mabibi na mabwana, watumishi wa Mungu, watoto, vijana, wapiga vyombo, waimbaji. Ujumbe unapokuja sehemu, maanake lazima turekebishe, lazima tuachilie toba. Ujumbe unapokuja, usije ukasema mtu fulani angekuwepo hapa, ujumbe ungekuwa ni wa kwake. Usije ukasema mtu fulani, baba yangu au shangazi yangu angekuwa hapa, ujumbe ungekuwa ni wa kwake. Wengine wametangatanga, wameumizwa, hawana nguvu ya kusamehe, wamehudhuria makongamano yote duniani, lakini bado hawana nguvu ya kusamehe watu. Wamepata ukufunzi kuhudhuria mikutano yote Dar es Salaam, lakini bado wanaishi kwenye vifungo. Hawana nguvu ya kumsamehe mume wake, hawana nguvu ya kusamehe watoto wao. Ujumbe umekuja mchana wa leo. Imani yako ulikuwa umeweka wapi? Tegemeo lako liliweka kwa watumishi wakakuangusha. Tegemeo lako liweka kwa wazee wa kanisa wakakuangusha. Tegemeo lako kaweka kwa mawifi, kwa shangazi. Tegemeo lako ukaliweka kwa wanasheria, wanasheria wakakufalisha. Lakini mchana wa leo tumesikia neno lililopelekwa, lililopakwa mafuta, kuthibitishwa na mtumishi wa Mungu. Inua mikono yako juu kabla hatujaenda kuomba. Tumwombe Mungu atusamehe maeneo mbalimbali. Pindi pale ambapo tumemkosa Mungu maeneo mengi, kuna maeneo tumemkosa Yesu. Biblia inasema kwamba mkaribieni Mungu muwe na nguvu za kumpinga shetani. Inua mikono, hebu sema Bwana Yesu, tunasogea mbele zako mchana wa leo.
Bwana Yesu, sogea mbele zako mchana wa leo.
Tumeishi maisha ambayo hayana matunda hapo ulimwenguni.
Tumeishi maisha ambayo hayana matunda hapa ulimwenguni.
Ewe Yesu, Nasogea mbele zako, naomba unisamehe.
Nasogea mbele zako, naomba unisamehe.
Sina nguvu ya kusamehe watu.
Sina nguvu ya kusamehe watu.
Watu wametendea mambo mengi, lakini bado nimewashikilia kwenye nafsi yangu, ndio maana sijaweza kuzaa matunda.
Watu wametendea mambo mengi, lakini bado unawashikilia kwenye nafsi yangu. Ndio maana sijaweza kuzaa matunda.
Kila saa namkumbuka yule mtu aliyeniumiza, aliyeniacha kwenye uchumba.
Kila saa namkumbuka yule mtu aliyeniumiza, aliyeniacha kwenye uchumba.
Bosi alinifukuza kazi, akanidhulumu mshahara wangu, nikapoteza kazi, nikapoteza kibarua.
Bosi alinifukuza kazi, akanidhulumu mshahara wangu, nikapoteza kazi, nikapoteza kibarua.
Lakini Yesu, mchana wa leo, nataka nifufue vile vipawa na karama ndani yangu.
Lakini Yesu, mchana wa leo nataka nifufue vile vipawa
Nimechoka kuishi kwenye vifungo, Nimechoka kuishi kwenye ndoto mbaya.
kuishi kwenye vifungo. Nimechoka kuishi kwenye Nimechoka
Nimechoka kuishi kwenye roho ya umaskini.
kwenye roho ya umaskini.
Sikukuheshimu wewe, na mali zangu na fedha zangu zote.
Sikukuheshimu wewe na mali zangu Fedha zangu zote.
Ewe Yesu, unitusamehe niweze kukutumikia mimi kwa nguvu zangu zote, kwa roho yangu yote, na kwa moyo wangu wote.
Ewe Yesu, niweze kutumikia mimi kwa nguvu zangu zote, kwa roho yangu yote Kwa moyo wangu wote.
Ewe Yesu, ewe Yesu, mwanaume wa wanaume, nakuita mchana wa leo.
Ewe Yesu, ewe Yesu, mwanaume wa wanaume, Nakuita mchana wa leo.
Yuko mtu mmoja,
Yupo mtu mmoja, Bartolomayo kipofu,
Bartolomayo kipofu, alimuita Yesu katikati ya makusanyiko, alichoka na ile hali.
katikati, Alichoka na ile hali.
Ewe Yesu, hebu chukua maiki moja.
Ewe Yesu,
Ewe Yesu, ewe Yesu, ewe Yesu, ewe Yesu, ewe Yesu,
ewe Yesu, Yesu, ewe Yesu, ewe Yesu,
Ewe Yesu, mchana wa leo, mchana wa leo, nataka ukombozi wangu.
mchana wa leo, mchana wa leo, nataka ukombozi wangu, Nimechoka, kugandamizwa na nguvu za kipepo, Nimechoka, kugandamizwa na roho ya hofu, ya mashaka, Mchana wa leo, neno la Mungu limekuja, majira haya, kwa wakati, kupitia kinywa cha mtumishi wako, mchana wa leo, sikuwaheshimu viongozi wanaoniongoza.
Nimechoka kugandamizwa na nguvu za kipepo. Nimechoka kugandamizwa na roho ya hofu, ya mashaka. Mchana wa leo, neno la Mungu limekuja majira haya, kwa wakati, kupitia kinywa cha mtumishi wako, mchana wa leo, sikuwaheshimu viongozi wanaoniongoza.
Ewe Yesu, hawa watumishi wanakesha, wanaumia, kwa vitu vingi, kwa ajili ya roho yangu.
Ewe Yesu, hawa watumishi wanakesha, wanaumia kwa vitu vingi, kwa ajili ya roho.
Ewe Yesu, na wasamehe wote walionikosea.
Ewe Yesu, na wasamehe wote walionikosea.
Baba, naomba utusamehe kwa kufanya vibaya, kwa kunyosha kidole
Baba, naomba utusamehe kwa kufanya vibaya,
Kunyosha kidole
kwa watumishi wa Mungu.
watumishi wa Mungu.
Baba, ondoa laana juu yangu,
Baba,
Ondoa laana juu yangu, Ondoa laana juu yangu.
ondoa laana juu yangu. Kila saa ninapoomba naishia kulalamika, lakini mchana wa leo wewe ni Mungu ambaye unaniwazia mema, mambo mema, Mchana wa leo najisamehe mwenyewe, nasamehe familia yangu, nasamehe wote walionifanya vibaya, nasamehe ndugu zangu wote.
Kila saa ninapoomba naishia kulalamika, lakini mchana wa leo wewe ni Mungu ambaye unaniwazia mema, mambo mema. Mchana wa leo najisamehe mwenyewe, nasamehe familia yangu, nasamehe wote walionifanya vibaya, nasamehe ndugu zangu wote.
Ewe Yesu, hakuna chochote kina uwezo kutokea kwenye maisha yangu nisipokuwa na nguvu ya kuwa na amani na mume wangu, nisipokuwa na amani na ndugu zangu na mchungaji wangu na marafiki zangu.
Ewe Yesu, hakuna chochote kinaweza kutokea kwenye maisha yangu nisipokuwa na nguvu ya kuwa na amani na mke wangu, nisipokuwa na amani na ndugu zangu na mchungaji wangu na marafiki zangu.
Ewe Yesu, ewe Yesu, ewe Yesu, nakuitia mchana wa leo, nakuitia mchana wa leo, nimeuza bure, nimeuzwa bure, na mchana wa leo nakombolewa bila fedha, fedha ulimwengu wa roho ni damu ya Yesu, damu ya Yesu imenikomboa uhai wangu na kaburi na mauti na hofu kukataliwa kukemewa.
Ewe Yesu, ewe Yesu, ewe Yesu, mchana wa leo, nakuitia mchana wa leo, nimeuza bure, nimeuzwa bure, na mchana wa leo nakombolewa bila fedha, fedha ulimwengu wa roho ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu imenikomboa uhai wangu na kaburi na mauti na hofu, kukataliwa, kukemewa.
Ewe Yesu, mchana wa leo nahitaji msaada wako.
Ewe Yesu, mchana wa leo nahitaji msaada wako.
Nisikilize kabla sijaenda kuomba. Kuna watu wanahitaji msaada lakini hawataki kuwa wakweli mbele za Mungu. Nimeona watu wakienda makanisa mbalimbali wanahitaji. Inua mikono juu.
Nakupenda, nakupenda.
Angalia jinsi Yesu anavyokupenda.
Ili mimi na wewe tupate uzima.
Umehudhuria mikutano yote Dar es Salaam, lakini una nguvu ya kuwasamehe watu. Unakaa kwenye kifungo cha kutokusamehe watu.
Nakupenda, nakupenda,
Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
nakupenda, oh Yesu, nakupenda, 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 oh, nakupenda,
Oh Yesu.
nakupenda, oh, nakupenda, nakupenda, oh, nakupenda, nakupenda, oh Yesu.
Nakupenda. Nataka nikaombe maombi machache nimalize. Sema ombi la kwanza.
Ombi la kwanza.
Kama ule ulikuwa na nguvu ya kusamehe watu waliokosea, sogea hapa mbele. Roho Mtakatifu atakupa nguvu. Watu wamekufanyia vibaya, wamekudhulumu, wamekufanyia hila, umepoteza kazi, ndugu zako wamekutenga, ukoo umekutenga, mtaa umekutenga, kijiji umekutenga, sogea hapa mbele. Mimi sijali umehudhuria makusanyiko mangapi, lakini kama una uzoefu kwa nguvu ya kusamehe, unaweza ukahudhuria mikutano yote ya watumishi wa Mungu Dar es Salaam, inaweza kuwa ni wazungu, wakawa ni Ethiopia, Somalia, lakini Biblia inaniambia kwamba kifungo pekee gereza anajoliweka mwanadamu ulimwenguni ni kile kifungo cha chambo cha shetani, kushindwa kuwasamehe watu waliokosea.
Olewa,
Narudia tena kusema, yoyote ambaye anajua ameumizwa, hana nguvu za kuwasamehe watu.
mimi wako kombolewa,
Umekosewa na watoto wako, umekosewa chochote kile, kabla sijaenda kuachilia nguvu mchana ule mahali hapa.
oh, nakombolewa na damu ya Yesu.
Yesu, bado kuna wengi zaidi. Sikiliza, unaweza kumwonea mimi aibu, lakini wewe pekee unahitaji ukombozi, lakini unaonea watu aibu.
Ni mwana wako kweli.
Ulikuwa una nguvu ya kuwasamehe watu, baba yako, mama yako, saa ingine inaweza kuwa ni mchungaji wako, saa ingine inaweza kiongozi wako, yote mfanyabiashara mwenzako, yoyote partner, mchumba, aliyefanyia kile ambacho umefanyiwa. Neno limekuja hapa. Kwa nini watu wengi wazae matunda? Wivu, chuki, vifungo vya kutokusamehe.
Mimi mwana wako
Bado kuna moja zaidi hapa, bado kuna moja zaidi. Usiruhusu roho yako ikawa ngumu,
olewa,
usiruhusu moyo wako ukawa mgumu.
na kombolewa na damu ya Yesu.
Yesu, mimi sijawaambia